Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole leo. Ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka kadhaa. Alizaliwa tarehe 25 Machi, mwaka sifahamu, lakini alizaliwa tarehe kama hii mwezi kama huu, na leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo anatimiza miaka kadhaa. Sasa nimetoka kuletea story kwamba Mama Dangote, bosi ya Mboka, kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kuposti picha ya Juma Lokole akiwa katika muonekano mzuri kabisa katika mfungo huu wa mwezi Ramadhan, na Mama Dangote akamtakia Juma Lokole heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa kusema anampenda sana, penda sana mzee wa no problem, kwa sababu Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba kila atakachoambiwa na Mama Dangote yeye ni no problem, yani ni mtoto fulani hivi mwenye heshima zake sana. Unaona bwana, wengi wanamuona kama mitandaoni ni kivuruge vuruge, mbea mbea, lakini kwa watu ambao wanawaheshimu anajiheshimu kweli kweli. Hapa Mama Dangote amekuja tu na kuandika kwamba nakupenda sana mwanangu, mzee wa no problem Juma Lokole, nakutakia maisha marefu na yenye baraka tele, kivuruge wangu. Unaona bwana, ni ujumbe mfupi tu lakini una maneno mazito kwelikweli, kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka tele, kivuruge wangu. Juma Lokole akaja akaona, alafu anakuja na kumjibu hapa Mama Dangote kwa kumwambia asante sana mama yangu kipenzi, bila wewe mimi si kitu. Asante sana mama yangu kipenzi, bila wewe mimi si kitu, wala nisingekuwa hapa nilipo leo. So inavyoonekana labda hata kazi pale Wasafi, Mama Dangote ndo aliyempigania Juma Lokole, you never know. Unaona bwana. So anasema kwamba bila wewe mimi nisingekuwa hapa nilipo leo. Allah akupe maisha marefu na afya tele, uzidi kunipa muongozo mama yangu kipenzi. Akuweka emoji ya malove kama yote. Yakaja akasema kwamba nimependa sana, wachache sana wanaokumbuka kushukuru watu waliowashika mikono kipindi hawana kitu. Yeah, of course, wachache sana. Wachache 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 mno. Yakaja akasema hai Juma Lokole, kasa kwamba mashallah, mtu mwema siku zote waga hasahau wema aliyotendewa. Mwingine pia akaja akasema kumbe wewe ni vizuri bwana, unafaa kabisa kwa matumizi. Mwingine akaja akasema matumizi yapi tena jamani? Yakaja akasema nataka nioe. Aise, watu wanaanza kumtamani Juma Lokole, lakini watu wanampongeza Juma Lokole kwamba anakumbuka alipotoka, anakumbuka sehemu aliyotoka, si mtu wa kusahau ovyo ovyo. Mwingine pia akaja akasema mbona mimi simuoni jamani, kani bloko nimemfanyaje mimi? Huyu akaja akasema tunampenda pia mwanao, ila ni mbea sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba nini tena huyu, mbona ana trend sana? Huyu akaja akasema kwamba tutaona mengi mwezi huu, wanao kwamba wanao iabudu Ramadhani ndo hawa, wanadhani Mungu yupo mwezi Ramadhani peke yake. Yakaja akasema Afande Juma. Yakaja akasema mnaendelea kuwapiga promotion machoko walio left group. Yakaja mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mashallah mashallah, kapendeza Juma Lokole kwelikweli, inaonekana yuko safi na mwezi mtukufu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba eti samahani mama, nasikia mitandaoni kuwa Juma Lokole ni mtoto kwamba ni mtoto mlito mlito. Ni kweli? Sijui mlito mlito maana nini. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema happy birthday to you Juma Lokole. Mwingine anasema kwamba kivuruge wa Insta, kwa sababu kwamba bora apunguze dhambi. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba akawa anatetemeka Mama Amina huku akiwa anaanguka chini kutoka jamani, hapa naona ni matangazo ya sexy. Mwingine pia akaja akasema eti wengine wanajiuliza huyu jinsia gani wakati mnajua kabisa yeye ni Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Afande Juma, askari wa Zenji huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti mzee wa no problem. Akaja akasema mwanae Uncle Shamteje Mwingine akaja akasema ndo nini sasa hii. Mwingine pia akaja akasema kwamba au sio. Mwingine pia akaja akasema tunawapenda nyie nyote. Tunawapenda nyie nyote. Mwingine pia akaja akasema wow, Mama Dangote hongera kwa kupenda mtoto ambaye si hata wako lakini unampenda kwa dhati. Naona bwana, so yeah, pongezwa Mama Dangote kwa kumpenda mtu ambaye si mtoto wake lakini anampenda kwa dhati kweli kweli. Naona bwana anampenda kwa dhati kweli kweli, na ndio hivyo inavyotakiwa. Hapa duniani bwana, huwezi ukajua leo na kesho. Mtu mmoja, mtu fulani anaweza akawa mtu fulani. Unaona bwana, huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine akaja akasema happy birthday to you Juma Lokole. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakutakia heri ya siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa Juma. Mwenyezi Mungu akulinde na uombe sasa utubu huu mwezi Ramadhan. Yeah, watu wanamwambia hivyo kwamba bwana anatakiwa sasa Juma Lokole afanye juu chini, awezi kutubu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, na Ramadhani yote hii haya bwana. Mwingine pia akaja akasema noma kweli Juma Lokole, Mungu akutangulie katika maisha yako. Comment za watu ni nyingi kweli kweli, wakijaribu kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa Juma Lokole baada ya kuwa amepostiwa na Mama Dangote. Unaona bwana, baada ya kuwa amepostiwa na Mama Dangote. Lakini watu hapa naona wanasisitiza kwamba jamani, kuna watu ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu siku tu ya kipindi cha Ramadhani. Baada ya Ramadhani kuisha, unakuta mtu anaendelea na matendo machafu. Kwa maana yake watu hapa wanasema kwamba Mungu jamani hayupo katika kipindi tu cha Ramadhani. Kwa sababu kwamba alafu umshauri Juma Lokole kipindi chao cha ICU waache maana wachonganishi kinyama. Malalamiko haya. Kwa sababu kwamba happy birthday to you Juma ake. Wengine pia akaja akasema chombo ya boss. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui ni maoni gani, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, sasa fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.